1.63 na kutoa ubabe wa kupeperusha bendera ya Kenya katika mashindano hayo ya Accra.
Getting ready for the start of the 100 meters women final. Of course, 11.94, and off they go smoothly. Watch out for Eunice Kadogo. She didn't take off the blocks nicely. And watch out in lane number 3, Susan. But then it is Esther Mbagari, 11.64. She's made it to Accra on unofficial time, of course, but then Esther Mbagari showing the rest of the field what she can do, steaming away from Eunice Kadogo and, of course, winning this final of the 100 meters.
Yeah, of course, very, very competitive race. There are very close race between Eunice Kadogo and the winner here, Esther Mbagari Okanga. You can see there, she is out of the picture now, Esther Mbagari, but she steams back there, uses her power, powering home there. Eunice Kadogo tries to fight back, but just about edges it there. Esther Mbagari to win in 11.64 and grab a ticket to represent Kenya.
Hapo jana David Saniek alitoa ubabe na alikuwa amepigiwa upatu kushamiri katika mbio za mita 400 upande wa wanaume. Je, hii leo baada ya kushamiri katika hatua ya mkombo ule wa nusu fainali, fainali ilikuwaje? Waliokosa hondo, basi hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Prisons in lane number 5, and of course, Kennedy Kimeu Mutoka of Ngong, Nathaniel Kipngetich and Kelvin Kiprotich of Central Rift as they head towards the last 400, 200 meters. That is very, very fast from Daniel Sayanek of the prisons. And that is Kennedy Kimeu Mutoka coming in very, very strongly. But then keep Sayanek Kipirante trying to come back, but it will be Dennis Kimeu Mutoka of Ngong winning that one, 45.88. Well in and
Tamu sana hiyo. Waona sasa, ilikuwa farasi walikuwa ni wawili hapo lakini baadaye sasa tunajua nani ambaye atapeperusha bendera ya Kenya katika mbio za mita 400. Tuangalie mbio za mita 200 upande wa kina dada, usio David Dennis Otachi. Hiyo kando nayo. Haya, Millicent Ndoro alishinda kwa urahisi sana kwa muda wa sekunde 22.88 mbio za mita 200 upande wa kinadada.
off they go smoothly, no hiccups, no nothing. And straight away, Millicent Ndoro takes that bend very nicely, easing through and steaming towards the last 100 meters. That is Millicent Ndoro of National Police Service. Brenda Masitsa also coming, trying so hard to catch up with Ndoro, but then it will be Ndoro will be looking at the time. Is she going to make it? 22.88. Wow. From next week. But that is Millicent Ndoro. She looked in real, real, real good shape. And you can see the distance between her and Masitsa. Close to 5, 6, 7 meters. And Ndoro straight away went away flying.
Kwa miaka na mikaka Kenya imetawala mbio za mita 800 upande wa kinadada na upande wa wanaume. Tuangazie basi mchujo wa Nyayo, nani atapeperusha bendera ya Kenya katika mbio hizo za Accra Ghana baada ya fainali za leo. Kwa hivyo matokeo haya ni ya mbio za mita 800 upande wa wanawake.
As they come to take the bell here, Sarah Moraa ahead of Josephine Chelangat Kiplangat. This is now the business end of the race now. Just 300 meters to go here. Sarah Moraa led from the front and still holding that lead, but Josephine Kiplangat is coming in strong here. Sarah Moraa looks like she's gotten burned out. As we come into the 200 meters now, Jebiwott Kosgei has taken the lead here. The athlete who started from lane 8, she's still ahead here with the pink bib. But here comes Vivian Kiprotich. Vivian Kiprotich takes the lead here from Jebiwott Kosgei as we come into the home stretch here. Who it is here? It is Vivian Kiprotich.
She's pushing towards the line. In second place is Lilian Odira, but it's going to be Vivian Kosgei to win this, with Lilian Odira coming in second here. Victory here for Vivian Kosgei. Vivian Kiprotich rather. In 2 minutes, 2 seconds, 0.02.
Hongera kwa washindi, kila laheri huku wakipeperusha bendera ya Kenya katika mashindano ya barani Afrika yatakayoandaliwa jijini Accra nchini Ghana. Hapo kesho tutaangazia kwa kina kikosi kizima, nani ambaye amefuzu kwa riadha hizo, maanake hapo jana kulikuwa na hali ya sintofahamu baada ya idadi ile kupunguzwa. Maanake tulikuwa tunasema kwamba awali kwamba idadi ilikuwa imepunguzwa, washindi peke yake ndio walikuwa washiriki katika riadha hizi, lakini baadaye sasa Wizara ya Michezo ikabatili uamuzi huo, ikasema wataongeza ile idadi ya wale ambao watakaoshiriki katika riadha hizi za barani Afrika. Kwa hivyo hapo kesho tutaangazia haya mbio za mita 100, nane na nane ambao wameingia, haya mbio za mita 200 kina dada na wanaume, nane na nane wameingia, 5,000, 10,000 na kadhalika. Usio tuangazie tujue, je, kinani, yani orodha yote ya wale ambao wataelekea Accra nchini Ghana. Lakini kwa sasa hongera kwa wale waliotokwa na kijasho na kutetea hadhi ya Kenya kwa kujikatia tiketi kwa mashindano hayo ya barani Afrika. Naam, tutoke katika uga wa Nyayo tuende katika mashindano mengine ambapo timu ya Vishale ya Stima imerejea nchini Kenya kutoka jiji la Cape Town, Afrika Kusini.